Karibu sana mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya nyimbo za hadithi za nyimbo za Kikristo, hadithi za nyimbo za Kikristo. Leo ninayo furaha kukukaribisha sehemu ya 5 ya kisa chetu cha mtunzi wa wimbo wa Bwana Mungu Nashangaa Kabisa. Ikiwa hujaona sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, zote ziko ndani ya chaneli hii. Cha kufanya, subscribe, like na ucomment ili uweze kuona video zote za simulizi ya wimbo Bwana Mungu Nashangaa Kabisa. Lakini pia hata nyimbo nyingine nyingi za Kikristo utazikuta mahali hapo. Leo tuko sehemu ya 5 na ni sehemu ya mwisho. Leo hii wimbo huu unaimbwa katika makanisa mengi duniani. Ujumbe wake ni kwamba tunapotazama mbingu, nyota, milima, bahari na kazi yote ya Mungu, mioyo yetu inapaswa kutambua jinsi Mungu alivyo mkuu. Ndiyo maana mamilioni ya Wakristo duniani kote wanaendelea kuimba wimbo huu kwa furaha, shukrani na ibada kwa Muumba wao. Asante kwa kutazama mpaka mwisho wa simulizi hii. Kama umebarikiwa na simulizi hii, tafadhali bonyeza neno like, bonyeza neno subscribe na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video itakayofuata. Pia ikiwa una wimbo wa Kikristo ambao unatamani simulizi yake uijue, unaweza kucomment hapo chini tu ya video. Simulizi ijayo huenda ikawa ya wimbo utakaoupendekeza. Mpenzi mtazamaji, ninatamani kuendelea kusimulia historia za nyimbo za Kikristo, mashujaa wa imani na masimulizi mengine yenye kujenga imani, lakini vifaa vyangu haviniruhusu kufanya mengi zaidi kwa sasa. Ikiwa unaguswa na huduma hii, unaweza kunisapoti kwa kiasi chochote cha fedha kupitia namba ya Mixx by Yas inayoonekana hapo chini au akaunti ya CRDB inayoonekana hapo. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Tukutane tena katika simulizi nyingine ya kuvutia zaidi ijayo. Asante. Mungu akubariki.